Asante Jehova, na tutashangilia kwa makofi na vigelegele.
Haleluya. Tutapigia Yesu tena makofi tena, makofi tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusalimiana kabisa kwa furaha tena magharibi ya leo. Usalimie watu wawili watatu, mwambie ongera kwa kumaliza mwaka kwa ushindi. Mwambie felicitation kwa kumaliza mwaka kwa ushindi. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ameruhusu ya kwamba uone mwisho wa mwaka. Mwambie haikuwa rahisi. Wewe mwenyewe unajua umepitia nini, unajua umepitia mambo gani. Unajua kwamba haikuwa rahisi kabisa, lakini Mungu amefanya, Mungu ametenda. Umeona leo vendredi tarehe 29 Disemba 2023, Ijumaa ya mwisho ya mwaka. Oh, ni ajabu sana, sio jambo la kawaida kuanza mwaka na kufika mwisho, si jambo la kawaida kuanza Januari kufika tarehe 29 Disemba, si jambo la kawaida. Ni muujiza Mungu ametenda. Ukiwa na afya njema, familia yako iko salama, watoto wako wako salama. Ulipitia changamoto, ulipitia mambo mengi, lakini Bwana ametenda. Haleluya, haleluya. Nisikie vigelegele vya utukufu, nisikie vigelegele ya shangwe. Yaani hii haitarudia tena. Hii wakati, hizi dakika ni za muhimu sana, ni special, sababu hazijawahi kutokea na wala hazitakaa kutokea tena katika maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Simame kusoma neno la Mungu. Niko na ujumbe fupi tu. Utafungua Biblia yako katika kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5, tutasoma mstari ule wa 20 mpaka 30. Mark chapitre 5 verset 20 à 31 mpaka ule wa 31. Leo niko na somo fupi tu ambayo nasema ni nani amenigusa. Amen. Nataka ulize jirani yako, nani amenigusa? Umuulize nani amekugusa. Ehe. Bwana asifiwe sana. Mimi naamini kuanzia Januari mpaka leo, kuanzia Januari mpaka leo tarehe 29 Disemba, kuna watu wamekugusa. Haleluya. Kuna watu wamekugusa na utaelewa maana ya kuguswa leo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Yesu alikuwa akipita kama kawaida yake, watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu. Makutano wengi walikuwa wanamfuata Yesu, na kila mtu alikuwa na sababu yake ya kumfuata. Wengine walikuwa wanamfuata sababu wanajua huyu Bwana anaongeaga maneno ya uzima, huyu Bwana anahubiri vizuri. Wengine wakamfuata sababu ya miujiza, huyu Bwana anaponya, alifufua kule Lazaro, huyu Bwana aliponya kipofu, huyu Bwana aliponya kiwete, huyu Bwana alifufua mtoto wa Yairo, huyu Bwana alifanya hiki na hiki. Wanamfuata ili waje kushuhudia miujiza. Na unajua ni ole sana wakati unafuata Yesu ili uone miujiza ambayo anatendea wengine, alafu wewe usipate muujiza. Ni lazima wakati unamfuata Yesu usikuwe tu wa kuishi, wa kusikia ushuhuda za watu wengine, wa kuona tu kwamba wengine wametendewa, lakini na wewe pia lazima wakati unamfuata Yesu utamani kutendewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema wakati watu wengi wanamfuata Yesu, mwanamke mmoja ambaye unajua habari zake alikuwa ametoka damu miaka 12. Huyu mwanamke ameshateseka sana. Huyu mwanamke ameshatumia pesa. Huyu mwanamke hakuwa maskini, alikuwa na pesa sababu alikuwa anaenda kwa madokta wale mataalamu mabingwa wote, alienda kwao. Wewe kuna dokta fulani huko kama anafanyaga anatunza wanawake, anaenda huko. Kuna specialist mwingine alitoka India, ameenda huko. Kuna mwingine alitoka Sweden, ameenda huko.
Kuna mwingine alitoka Canada. Yaani wote mpaka pesa zikaisha sababu ya kutafuta uponyaji na hakupata. Akaona sasa nishamaliza madokta wote, akaenda na waganga wa kienyeji wote wakampaka majivu, wakamunini usikule hiki, lakini havikumsaidia. Wakati yule mwanamke akasikia habari za Yesu, akasema nikigusa tu pindo la vazi la Yesu ninaamini ya kwamba nitapona. Biblia inasema ule mwanamke akapita katikati ya watu, akapita katikati ya watu, alipogusa tu pindo la vazi la Yesu, direct, maana automatic mwilini mwake akasikia kwamba damu imeacha kutoka, imekoma, amepona. Haleluya. Sasa pale ambapo nimesema somo yetu nasema nani amenigusa? Wakati ule mwanamke alimgusa Yesu, Yesu hapo alipokuwa akasikia kwamba nguvu zimemtoka, sababu kuna mtu amemgusa, nguvu zikamtoka sababu mtu amemgusa. Yesu akauliza wanafunzi wake, nani amenigusa? Wewe wenyewe akashangaa tu, Yesu hata wewe mwenyewe, hata wewe peke. Hata hapa gisi tuko naongea tu. Si unajua mtu mkubwa uliona wakati wa kampani iko nafanyika kule Kongo, kama kandida iko napita make kila mtu anataka amguse. Sasa Yesu alikuwa zaidi ya hiyo. Sababu hawa kandida wanatudanganya danganya tu, nitafanya hivi. Nini sasa? Yesu alikuwa anasema nitafanya na anafanya. Yesu yeye alikuwa anakutana na mtu, mko naenda zika hivi, mko naenda mazishi, anawaambia stop, mshushe serke, anafufua mtoto, mrudie naye kunyumba. Sasa mtu wa hivyo nafikiri ni wa mzaa. Haleluya. Akasema nani amenigusa? Wanamwambia sababu gani? Mbona watu wanakugusa? Anasema hapana, kuna mtu amenigusa, nimesikia nguvu zimenitoka. Bwana sifiwe sana. Nataka niseme na wewe ya kwamba huyu mwanamke, Yesu asingeshtuka kwamba kuna mtu amemgusa. Huyu mwanamke naye angeenda tu kimya kimya tu, nishapona zangu, bye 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 bye. No, hiyo ni tabia mbaya. Wakati wote ambao mtu anakufanyia kitu, wakati wote mtu anakupa kitu, wakati wote ambao mtu amekufundisha kitu fulani, lazima ujue kwamba kuna kitu kimepunguka kwake na kuna kitu kimeongezeka kwako. Bwana sifiwe. Mtu anapokupa kitu, mtu anapokusaidia, kitu kinatoka kwa mtu kinakuja kwako, lazima kwenye akili yako uelewe na utambue kwamba kuna kitu kimepunguka kwa ule mtu na kuna kitu kimeongezeka kwako. Ukiwa na ile akili ya kutambua kwamba kuna kitu kimepunguka kwa huyu na kimeongezeka kwangu, itakupatia moyo wa shukrani. Mambo mangapi Mungu ametenda kwenye maisha yako? Mambo mangapi watu wamekutendea? Mambo mangapi we mtoto mzazi ametenda kwa ajili yako? Mambo mangapi ndugu yako, rafiki yako amekutendea? Mambo mangapi watu usiowajua, watu unaowajua wamekutendea? Siku ya leo mimi nataka utambue ya kwamba wakati wote unapotendewa kitu, tambua kwamba kuna kitu kimepungua kwa yule mtu ambaye amekutendea kile kitu, na lazima uwe na moyo wa kutambua kwamba kuna kitu nimekipata. Na sababu Mungu anapendaga mtu mwenye moyo wa shukrani. Ukiwa na ile moyo wa kutambua na kushukuru, nikwambie utakuwa mtu wa kutendewa zaidi na zaidi. Yesu akasema nguvu zimenitoka, kuna nguvu zimenitoka. Ina maana wakati wote Yesu alikuwa anatenda miujiza, Yesu alikuwa anaponya, Yesu alikuwa analisha watu, Yesu alikuwa anafariji watu, Yesu alikuwa anafanya mambo mengi. Kuna vitu vilikuwa vinatoka ndani mwake na vinaenda kwa watu. Sasa wale watu wako wapi? Wako wapi? Mara nyingi tunakosa baraka za Mungu, tunakosa kuona mkono wa Mungu kiajabu sana, sababu tunashindwa kutambua kile ambacho Mungu ametutendea. Tunawalala na kuamka tunaona ni kawaida, Tunakula mchana inaisha, tunashinda, tunafika usiku, unalala, unawaza ni kawaida. Unavuka barabara, unafika nyumbani, unafikiri ni kawaida. Ulisafiri ukarudi, ukafikiri ni kawaida. Ukafanyiwa mambo mengi, wewe unafikiri tu ni kawaida. Mwaka imeisha tena, mwaka juzi nayo iliisha, mwaka jana nayo iliisha. Sio kawaida. Kuna mtu ambaye amekupigania, kuna nguvu ambayo imetumika wewe haukuiona, kuna mambo yamepitika katika ulimwengu wa roho wewe haukuona. Kwa hiyo wakati unapofika siku kama ya leo, lazima utambue kwamba si kwa nguvu zako, si kwa akili zako, si sababu ulijipanga, lakini kuna mtu amekuwezesha. Lazima utambue na useme asante Yesu kunifikisha siku ya leo. Haleluya, haleluya. Na inafanya Mungu akamilishe ule muujiza. Unajua kupokea muujiza ni kitu kimoja, lakini kutunza ile muujiza ni kazi. Kuna watu wamepokea vitu, kuna watu wamepata kazi. Umepata, okay, tunakupatia leo kazi, contract yako hii, utakuwa unapata mshahara wa milioni 5 kila mwezi, tunakupa na gari, tunakupa na nyumba, wamekupa, umepata, lakini tunza hiyo kazi sasa. Kwa nini unashindwa kuitunza? Sababu gani? Haukutambua kwamba ni muujiza umetendewa. Wewe ukafikiri ni kawaida sababu nilifaulu interview, sababu unajipatia masababu, unafikiri kwamba ulistahili, lakini sio kustahili kwako. Ukitambua kwamba kuna wengi walihitaji kupata kama mimi, lakini hawakufanikiwa, mimi nimepata. Mungu uheshimiwe, Mungu ninakushukuru. Ukawa na ile moyo wa shukurani, itakupatia akili ya kutunza ile kazi usiipoteze. Haleluya, haleluya. Na kitu cha ajabu sana, wakati mtu unatendewaga mema, wakati mtu umesaidiwa, badala ya kurudisha mema, badala ya kutenda mema sababu na wewe umetendewa mema, inakuwaga sasa kinyume. Unaonaga watu wanalipa mabaya kwa mazuri ambao wametendewa. Ni laana, sababu Biblia inasema ole kwa wewe mwenyewe unarudisha mabaya kwa mema, laana haitatoka nyumbani kwako. Jitahidi sana, hii mwaka tuko namaliza na mwaka tuko naanza, ondoa laana kwa kutambua tu kwamba nilisaidiwa, nilitendewa. Asante fulani, asante mama, asante baba, asante Yesu kunifikisha siku ya leo. Itaondoa laana, itaondoa mikosi. Utaingia kwenye hii mwaka tuko naanza na ushindi na baraka na ule utambuzi itafanya Bwana atende yale ambayo ulikosa katika mwaka ambao umeisha. Haleluya. Nani amenigusa? Uliza tena, nani amekugusa? Uligusa nani? Muulize, uligusa nani hii mwaka? Jua kwamba yule uliyemgusa kuna nguvu zilitoka ndani mwake, ziko kwako. Zile nguvu unazitambua kweli? Haleluya, haleluya. Wakati naongelea kupata kitu, sio tu kwamba Papa Charles alinipaga pesa siku fulani hivi nilikuwa nishapigika akanipa. No, ni moja ya kitu ambacho lazima utambue kwamba kuna siku ulipokea pesa kwa Papa Charles, ulikuwa na ile mtwaro haukuwa nayo, alipokupa hayo ilikusaidia. Tambua, tambua. Sababu angeitumia tu ingemsaidia, lakini ikatoka kwake ikaja kwako. Ina maana kuna kitu kilipungua ndani mwake. Muombee tu baraka, sema Mungu akubariki. Ile neno yako inatosha. Usirudishe mabaya kwa mema, laana haitatoka kwako. Mtu amekusaidia, badala ya ukisikia watu wanamwongea vibaya na wewe unaingia pale, ule wewe zinakutosha kweli? Haleluya, haleluya. Na kitu cha ajabu sana, watumishi wa Mungu wengine hawalalage usiku, ni kuomba, ni kutayarisha mahubiri, ni kufanya hiki, yaani uko nafikiria saa zote watoto wa Mungu watakuwa namna gani, ni uko nafikiria wengine badala ya kujifikiria. Alafu utoke hapa kwenye madhabahu, badala ya kutia moyo, unasikia kando wako wachungaji mwi Kampala wanachafuka vibaya sana. Watumishi wa Mungu mwi Kampala, ni ajabu sana.
Na wewe uko mtoto wa Mungu, tena ni watoto wa Mungu na wanawekaga hiyo kwenye akili na wanaitangaza, wapastori Kampala, We tukupatie tu hii kazi ya kipastere wiki moja utaiweza? Haleluya. Kuna vitu vinatutoka vinaenda kwenu, mvitambue na njoo mtaona baraka katika maisha yenu. Huyu mwanamke, wale watu wote ambao walikuwa wanamzunguka Yesu, ambao walikuwa wanamgusagusa Yesu, wangekuwa wanatambua kwamba ule Yesu sio wa kawaida. Wote pale walikuwa na mashida, walikuwa na ndugu zao wanagonjwa, wengine walikuwa na magonjwa mpaka Yesu ameishi nao, amemaliza huduma yake, akakufa, akaenda mbinguni. Waliendelea kuwa na yale mashida na walikufa na zile shida na wataenda motoni na zile shida zao. Na Yesu alikuwa nao live. Sababu gani? Hawakujua ni mtu wa kugusa. Huyu yuko na vitu ambavyo sisi tunavihitaji, lazima tuviprofite wakati huu, lazima tuviprofite. Mimi nawaambia kanisa ya kwamba unapoona mtumishi wa Mungu, profite, profite. Kuna baraka. Mungu hajakuikalisha kwenye hiyo kiti bure. Mungu hajakuweka pale kwenye hiyo nafasi bure. Kuna kitu Mungu ameweka kwenye hii madhabahu, lazima kitoke hapa kije kwako, na lazima na wewe ukitambue kwamba kuna kitu nitapokea, kuna kitu napokeaga. Itaumba miujiza, utaona maisha yako hayatabaki kawaida. Haleluya. Alimgusa Yesu kwa namna ambayo sio ya kawaida, sababu alijua huyu Yesu nimeshasikia habari zake. Alitambua. Haleluya. Sasa najiuliza, huyu mwanamke Yesu asingestuka, angeona amepona, lakini alikuwa kwenye riski ya kurudi tena kwenye magonjwa. Sababu Yesu aliposhtuka vile ndo akasema, yeye ni mimi, ni mimi nimekugusa, ni mimi nilikuwa natoka damu, na hapa nimesikia kabisa nimepona. Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Ina maana ile neno la Yesu kwamba imani yako imekuponya ndio ilikuwa sasa kukamilisha uponyaji ya ule mwanamke. Tambua, utapata sasa confirmation ya muujiza wako. Ukitambua hapo ndipo utapata sasa confirmation. Haleluya. Kuna vitu uko navyo lakini ndio maana vinakuponyoka, vinarudia, vinaponyoka, vinarudia. Ulianza kazi ikaenda vizuri, ika nini tena? Yaani unakosaga niache hii biashara au niirudilie, nifanye hiki. Sababu gani? Kuna kitu haujafanya, kuna kitu haujatambua, ndio maana kinakuwa yani hakina ekilibre kwenye mikono yako. Utakapotambua ya kwamba hii kazi Mungu amenipa, Mungu weka mkono wako hapa, sema kwa imani kwamba hii imani yangu imeniponya. Yesu, sema tu neno kwa ajili ya hii kazi yangu, nakwambia haitateremkaga tena, itapanda, itapanda, sababu Yesu amesema atabariki kazi ya mikono yako. Multiplication itakuwa sehemu yako. Sababu gani? Umetambua kwamba si kwa nguvu zako, si kwa akili zako, ni Mungu amekupatia. Nani amekugusa? Tambua, tambua kwamba kuna mtu ulimgusa, kuna mtu ulimpigia simu sababu ulikuwa na maswali ambayo haikuwa na majibu, alikusaidia kupata majibu ya maswali yako. Kuna mtu ulimuuliza address, ukamwambia naenda sehemu fulani, sijui njia, akakwambia pita hivi, ukifika pale mbele ingia mkono wa kulia, ukifika pale alafu teremka, utaona nyumba ya kwanza ya pili, umefika. Amekusaidia. Kuna kitu kimepungua kwake, ile energy ambayo yuko anatumia kukupatia address tayari ni kitu. Ukikitambua na kusema tu asante, Mungu akubariki, hizo baraka zitarudi kwako na zitakusindikiza, utafanikiwa huko unaelekea. Haleluya. Umebarikiwa nini kiroho? Umepata nini kiroho? Biblia inasema yule anayekupatia vya kiroho mpatie na wewe vya kimwili. Timiza, hautabaki wa kawaida my friend. Haleluya. Lazima tutambue kwamba tumemgusa Yesu na kuna nguvu zimetoka ndani ya Yesu. Hizo nguvu ziko ndani mwetu, tuzitambue tu na tuzitumie zile nguvu, utaishi muujiza katika maisha yako. Bwana sifiwe.
Magharibi ya leo natamani utambue ya kwamba umegusa Yesu hii mwaka. Amekutendea, amelinda nyumba yako. Sijasikia msiba tangu tumeanza kusanyika hapa kwenye kanisa. Sijasikia msiba kwenye nyumba ya mtu. Watu wanagonjwa, tunapona. Tunapata shida, zinapita. Changamoto zinakuja, zinapita. Kawaida ya maisha. Na mpaka sasa tuko na uzima, tuko na nguvu, tuko na afya. Tumwambie Mungu nini? Ametutendea. Tuseme tu asante. Tumemgusa Yesu, tumemwona Yesu. Tulikuwa wagonjwa, tulikuwa walevi, tumeacha. Tulikuwa na majina mbaya, Mungu ametutengenezea jina. Tulikuwa hatuokoki, tumeokoka. Tulikuwa yani mavuayu, Mungu ametuheshimisha. Mungu Yesu tumemgusa na Yesu ametuponyesha. Damu imekauka. Na niko nasema magharibi ya leo.